Ama wajifunza kwa vile kila siku ile maisha unayoishi kila siku, ukiwa we ni mmiliki bunduki halali, utakuwa nayo kivipi? Sasa ile mchezo ni ya kukusaidia ndio upate kama ni mazoezi unafanya ya kila siku, but bado ni mchezo. Sasa tunasema kama extra curricular activity itakusaidia ikufunze kuwa ukipatikana na shida ukiwa nyumbani na mle mtu mbaya amekuja, utafanyaje ndio usiumize mtu yule hafai kuumizwa, na yule ambaye amekuja kwa ubaya ujue kabisa na uhakikishe kuwa ndiye yule mbaya, kwa sababu kwa ile masharti yetu huwa inasema you must know your target, what lies in front of your target and what lies beyond your target. Sasa utapata kama wewe hujafanya mazoezi vyema itakuwa ni ngumu, na ile mazoezi ufanye kila siku kila siku pia inakuchosha. Ukiingiza mchezo pale kati yake, sasa unapata unakuwa na ile furaha ukiifanya. Sasa ile ndio IDPA. Ile nyingine ya IPSC inakuwa sasa ni spoti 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 kabisa. Ile sasa iko na vitengo vya bunduki tofauti tofauti, na unapata pale kuna division tofauti tofauti. Sasa pale kwa divisions za IPSC unapata kuna divisions kama unaweza ukafanya kitu kama tuseme ni vipi sasa nakwambia, kuna classifications, class zake, class A, class B, class C. Kwa IDPA pale unapata kuna master shooter. Huyo ndio kwa sasa pale juu kabisa kwa ulengaji shabaha. Alafu kuna expert chini yake, alafu kuna sharpshooter chini yake, alafu kuna marksman chini yake, alafu kuna novice. Lakini wewe ukiitwa master, sasa wewe uko pale juu.
Master ni kama tuseme Ibrahim Ndung'u.
Kama Ibrahim Ndung'u. Ibrahim Ndung'u hapo amefika kitengo cha master. Kuna mwingine anaitwa wa kitengo cha ATPU anaitwa Mike Kiptanui. Utapata mwingine wa kitengo cha ATPU anaitwa Rono. Utapata kuna mwingine wa prisons anaitwa Ninja. Alafu kuna wengine ma civilians kama sasa tuko na jamaa anaitwa Haidali ambaye ndio master pekee kwenye kitengo ambaye inaitwa PCC. Alafu kuna Geoffrey Pesa pia kwenye hiyo PCC. Sasa utapata ile master ni wale ambao wameanza kufikisha juu na ukakuwa hapo sasa umeingia. Sasa ukiwa master unaweza kuwa master kwenye stock, kwenye compact carry, master kwenye enhanced service pistol, master kwenye stock service pistol, master kwenye carry optics, master kwenye PCC. Sasa kuna vitengo 8. Ukikuwa master kwa zile zote 8, sasa unakuwa ni kama wewe ni 8 dan master. Sasa hapo ndio unakuwa na umaarufu wa juu. Mimi nimeweza kubarikiwa kidogo kwa sababu ya mazoezi yangu ya pale hapa na pale, ni kwenye 6 dan master. Na nimeweza kuzichukua zote mpaka 6. Na inachukua mazoezi sana na inachukua discipline ya hali ya juu.
Aha.
Sasa nimekwamia pale, ilikuwa nafaa nipandishe ile gorofa kidogo juu, lakini pia naona umri nikalia kidogo. Sasa kwa sababu wacha kwanza nitulie kwanza, mimi nafanya ukufunzi alafu pale niangalie maisha pia, unajua inakuja na mambo yake.
Ndio maana yake ukasema wacha niingie kwa ukufunzi.
Hivi hivi tukisongesha gurudumu za maisha pia unaangalia unasema, ah, ule kijana wangu si pia anakuwa, wacha naye pia aweze kushikilia kabisa
Ukizungumzia hapo kwa vijana, unajua mwelekezi wangu Kedi pia angetaka aingie katika huo mchezo, lakini wengine hapa tunamhofia huenda akachukulia huu mchezo kutudhulumu kwamba huwezi zungumza chochote, hauwezi fanya chochote.
kabisa.
Yeye kutaka kujiunga, ni mikakati ipi anafaa kufuata, ni wapi anafaa kwenda na ni kipi anafaa kuwa nacho?
Cha kwanza ni kitu muhimu kuelewa kuwa sheria zetu za nchi yetu ya Kenya iko kwa Kenya katiba iko very direct na inakuonyesha ni vipi ama ni jinsi gani mtu anaweza akajihusisha na mambo haya ya ulengaji shabaha. Hapo ndio unapata tunasema saa zingine hizi kamati ambazo zinatengenezwa na serikali ni muhimu sana pia ziwe zinawekwa watu ambao wako na umaarufu fulani, ndio waweze kujua ni vipi waangalie ni wapi wanaweza kafanya mabadiliko, kwa sababu utapata ndio uweze kumiliki bunduki halali ndio ulenge shabaha, itabidi mwanzo ufanye ndio uanze kwenye mchezo, itabidi ufanye application.
Ndio uingie katika huu mchezo.
Utafanya application yako, itaenda kwenye OCS wako, kutoka pale itaenda kwenye OCPD.
Cha kwanza lazima uwe na hela.
Lazima uwe na, sio hela mzuri, si eti lazima, tusiseme lazima, tutasema pengine ubarikiwe kidogo, uwe na hela kidogo, itakuwa ni ya manufaa, kwa sababu pale utapata gharama ya risasi iko juu sana. Risasi moja itakuja kama shilingi 80 ama 100. Na utapata ile gharama yaweza kurudishwa chini kama serikali inaweza tolea marufuku ile taxes za kulipa kama import tax ya risasi.
Unamaanisha 80 shillings.
Akwambia 80 ama 100 kwa risasi moja, na ndio fanye mazoezi kwenye zoezi moja unaweza tumia kama risasi 100 ama risasi 200, inategemea.
80 shillings. Na inafaa uwe na risasi ngapi?
Lakini pia ukifika mahali ambapo umefika kiwango ambao unafanya mazoezi ya hali ya juu kabisa, hata 500 itaingia.
Cha juu.
Risasi 500.
Sasa ushaona, sasa pale gharama inazidi kupanda. Lakini kuna njia za kufanya kama kitu inaitwa dry firing ambayo unaweza ukatumia risasi kidogo na ni kujipanga na uweze kupata bado umaarufu wako ukipanda. Kwa hivyo si ati ni mchezo ambaye lazima uwe na hela. Na si ati ni mchezo lazima pia lazima uwe na ile bunduki yako kibinafsi. Ile ukiwa na yako utaizoea na ile kuzoea na kufanya unakuwa na repeated performance inakusaidia. Lakini pia pata kwenye klabu utapata kuna zile bunduki ambazo unaweza ukakodisha pale na ukaweza kuzitumia. Ukipata mdhamini mzuri pia anaweza kukusaidia na pale ukaweza kusonga mbele, ukaweza kuingia kwenye mazoezi na ukaweza kufaulu kusonga mbele. So utapata eneo fulani na fulani, hii spoti watu wanaiangalia kama social sport na saa zingine zinaweza kasaidia mtu kwa maisha yake. Utapata walengaji shabaha kama wale ambao wanatoka kwa vitengo tofauti tofauti, akipata nafasi leo aweze kusafiri aende ng'ambo, atapata mdhamini. Yule mdhamini si ati kumwambia njoo uishi na mimi huko, pana. Anaweza kumdhamini kumsaidia kumlipia malipo ya shule, atamsaidia kumpeleka mbele kwenye spoti. Sasa kama hapa karibuni tuko na competition ambayo inakuja Februari. Na Februari itakuwa ni competition kama African Championship.
Naam.
Na yule ambaye amesimamia anaitwa Peter Njoroge. Kijana ambaye mimi mwenyewe nimemfunza na nimemkuza na ameweza kufika kiwango ambaye anakumwachia kazi anainyorosha kabisa. Na amenyorosha na ameweka, na mimi ningependa watu waweze kumsaidia, waache kumwangalia ni kama hawezi, ni kama anamfanyia mwingine kazi. Ako na ustaafu, ako na uzoefu wa ile kazi, ako na uzoefu wa ile kazi.
Hamna ushindani, wasibabaike.
Ataweza kuitengeza, Wakenya waweze kuhudhuria pale, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao wanatoka ng'ambo, kutoka Urusi, kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Afrika Kusini, ambao wameshajithibitisha wanakuja kuparticipate. Na pale utapata tunamaliza kitu ambayo inaitwa inbreeding. Kwa kuzoea mimi na wewe kila wakati, mimi na wewe kila wakati, mimi naitwa champion, sio? Kwa sababu mimi nakupiga kila siku juu tumezoeana. Lakini nikienda pale Uganda kidogo ama niingie pale Afrika Kusini, ninalimwa kama kitu kingine. Kwa sababu mimi nimekuzoea.
Inakufungua sasa.
Sasa tukienda nje mara mingi tunafunguana na mtu pia anapata kuzoea tofauti.
Asante.
Hivyo ndio kitu muhimu. Na nikwambie ndugu yangu, hapa Kenya tumeona kuna njia mingi sana ambayo tunaweza tukasaidika. Ukiingia maeneo za mtaani unapata kuna watu wako na talanta. Lakini ile talanta tutaifuata vipi tuione na tuichukue tuweze kuikuza? Tutafanya vipi? Ukiangalia ile sport fund pia inashughulikia tu mambo ya mainstream sporting activities. Haiji chini kwenye spoti zingine ambazo zinaweza kusaidia. Ukiingia maeneo zingine unapata kuwa zile mashamba ambazo zilikuwa zimeachwa za kuweza kutengenezewa kwa wananchi, pia unapata zimenyakuliwa. Kwa hivyo tukitaka kutengeneza kama Raila Stadium nyingine pale Githurai, unapata haifanyiki kwa sababu hamna nafasi.
Nafasi. Tutakuja kuzungumzia hilo katika awamu yetu ya pili.
Kabisa.
Majioni yanaendelea bwana, na swali la mitandao nilikuuliza kuhusiana na mechi ya leo usiku bwana. Napoli wanapiga dhidi ya Chelsea katika mechi ya klabu bingwa barani Ulaya usiku wa leo. Ubashiri wako ni upi bwana? Sema nasi @HassanJuma na upande wangu ni @DavisMbere, ukitumia alama ya reli Zilizala Viwanjani. Alafu pia unaweza tupia swali lako, tupie hasa maoni yako kuhusiana na mchezo mzima wa ulengaji shabaha ambao hapa kocha Sammy Onyango anatuelezea. Na kwenda mapumziko mafupi, nikirejea sasa tutakuwa tunaangazia mazima kuhusiana na mchezo huo na mechi ambazo unatarajia usiku wa leo klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hivyo usicheze mbali. Karibu tena mtazamaji, hewani ni Zilizala Viwanjani, upo nami Davis Mbere, na humu ndani gumzo ambalo tunalipiga ni kuhusiana na mchezo wa ulengaji shabaha. Tupo naye kocha mzoefu ambaye ni Sammy Onyango, ambaye pia ni kocha wa mchezo huu katika hasa klabu ya ulengaji shabaha ya wanapolisi, ingawa yeye si mwanakikosi wa polisi. Hii inashangaza sana na ni nzuri zaidi, inaonyesha kwamba mapenzi ya mchezo ni makubwa. Lakini swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki pale nyumbani, unazungumzia Mechi ya usiku wa leo, ngarambe kubwa, wana the Blues ambao ni Chelsea wanapambana na Napoli katika mechi yao usiku wa leo. Sema nasi nikakwambia kwamba alama reli ambayo utakuwa unatumia ni Zilizala Viwanjani, hasa mule ndani ukitushirikisha mimi Davis Mbere, alafu wariri wangu pale Hassan Juma. Haya, nipitie jumbe mbili tatu kabla ya kuendelea na gumzo hili, alafu tuangazie zile mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa usiku wa leo. John Ojelede anasema Davis na kupata vema, salimia Sammy, alafu ubashiri wangu ni Chelsea 3 Napoli 1. Shukran zaidi. Alabi Solomon anasema Chelsea all the way up the Blues, Kongole. Shukran zaidi. Brooks Omari anasema nakupata vema Malava ndani, Chelsea 3 Napoli 0. Sawa. Paul Wilson anasema Kwale ndani, clean sheet Sanchez ni sawa tu. Mohamed Osman anasema Mandera ndani, Chelsea 2 Napoli 1. Victor Sang anasema Elgeyo Marakwet, Davis Nizilizala, Chelsea wanaua mtu 3-1. Sawa kabisa. Okoyo Moyo anasema nakupata nikiwa Kisumu, Chelsea 1 Napoli 0. Ni sawa. Kisha mwisho ni Bature Bature, Chelsea must win today. Take this to the bank and bet on it. Mshahara yako yote ni sawa tu bwana. Nitaekelea tu, kama ni wa kuwekelea nitaekelea, na kama si wa kuwekelea nitakuwa naekelea, lakini hapo kwa kuwekelea, si unajua tunapatana lini? Ijumaa saa 4 hadi saa 5 kwa The Football Sleep. Haya, turejee katika gumzo letu ambalo tumekuwa tukiliendeleza bwana. Umezungumzia uwepo wa maeneo ya kufanyia mazoezi, maeneo ya kuchezea. Unajua wengi wanajishughulisha, wanajua tu viwanja vya soka, viwanja vya raga, volleyball, alafu viwanja vya gofu pengine. Hapa nchini bwana, wengi wanaujua zaidi kirigiti.
Asante. Viwanja hapa nchini zipo na zinazidi kukua. Utapata kuna kiwanja kama hiyo umetaja, kiwanja moja ambaye tuko naye hapa nchini Kenya na ni moja ya viwanja ambazo zilianzishwa nchini hapa kutoka 2015 na zimekuwa maarufu sana, zimekuwa zikitusaidia, zimelea wengi, mimi imenilea, zimeweza kulea walengaji shabaha ambao wametoka vikosi tofauti tofauti na pia imeweza kutusaidia sana kwa kusaidia kwa walengaji shabaha, hata sio walengaji shabaha peke yake, pia wale wamiliki bunduki halali tuseme, imeweza kusaidia sana. Tuko na viwanja zingine kama Jockey Club ambayo iko kwenye Ngong Road hapa iliko Farasi. Hapo pia ni kiwanja ambayo ilifunguliwa juzi, lakini pia imekuwa maarufu sana na inasaidia hapa eneo la Nairobi. Tuko na Sailing Club ambayo iko hapa Lang'ata ambayo inadhaminiwa na watu ambao wanaitwa KRC. Pia ni indoor shooting space ambayo ni nzuri sana. Kuna viwanda ambayo ziko nje ya Nairobi. Kuna Ruiru ambaye ni ya prisons, kuna pale kwa rec unit hizo za kipolisi. Kuna viwanda ambaye ziko kama kiwanja ambaye ziko kama pande ya Naivasha, hiyo ambayo inaitwa Hado Shooting Club. Hado Shooting Range iko pale Mai Mahiu, kipanda ile barabara ya Mai Mahiu kushoto pale, ambayo ndio tutaandaa African Championship.
Ndio uwanja ambao utaandaa sasa mashindano ya Afrika.
Kiwanja kizuri sana. Mzee ambaye ameishughulia pale anaitwa Bwana Kimani, ni mzee wa heshima sana na ameweza kutusaidia. Mimi namjua miaka nyingi, zaidi ya miaka 15 na ni mzee ambaye amejikakamua na akasema mimi vijana lazima niwaone pale wakitenga maarufu zao. Mbona anasema hivi? Kwa sababu utapata kuna viwanja ambaye zingetusaidia sisi kama ambaye watu wamekuwa kwenye hiyo kufunzi ya spoti za aina mbalimbali, lakini hizi viwanja siku hizi hazipatikani na ni muhimu zitafutiwe njia ya kurekebisha hiyo anomaly, kwa sababu utapata hata kama uko na mdhamini ambaye amejitolea, utapata Mkorea, utapata Mchina, utapata zingine. Tukienda kama Thailand kufanya competition, mtu anakuuliza, "How can I invest in Africa? How can I improve your sport in Kenya?" Unamwambia, "Can you build for us a shooting range?" Anaambia, "Do you have a public space you can do that?" Inakuwa ni ngumu kwa sababu ile public space yote unapata zile land buying companies wanazibadilisha, inakuwa ni chakula kwao. Sasa ile inakuwa kwa ni balaa. Mimi nafurahi kwa sababu kuna makaunti kama kaunti ya Kiambu ambaye kwa juzi nimeweza kufanya mazungumzo kidogo na wale ambao wamesimamia kaunti na nikawauliza, kwa sababu ukienda Githurai unapata ni shida, huwezi pata public space. Kama pale weekend tulikuwa pale mambo ya soka, utanikubalia niseme mambo ya soka kidogo, kwa sababu mimi kama mkufunzi napendelea spoti zote kote pande zote.
Una mapenzi makubwa. Mara nyingi nimekuona katika hizo mechi za mtaani.
Napenda sana kwa sababu Unaona, mimi kama sisi watu wa Arsenal tunapenda kuangalia maslahi ya watu vile kuendelea huku na kule, na ni kweli, ni kweli kabisa, lazima tuangalie vizazi vya kesho ndio tujue tunazikuwa vipi ndio ziweze kusaidika.
Mnajiliwaza?
Sasa pale unapata, juzi nilikuwa hapo Githurai pande ya Hakiu, na kuna kiwanja imepatikana pale, kiwanja ndogo ambaye wale wanataka kuangalia ni vipi wanaweza kujisaidia, but ilikuwa imechukuliwa, hata barabara ya kupita hamna, manyumba zinshikana mpaka hamna barabara ya kufika pale. Sasa pale hata mdhamini akija sema nataka kuweka AstroTurf pale, wale vijana wasaidike, itakuwa ni vipi? But tukisema na kwa serikali ya kaunti wakasema, Onyango, hiyo ni jambo ambaye sisi wenyewe tunaitilia busara na tutafuatilia na tuangalie tuone kuwa zile viwanja zimeweza kuregeshwa. Na mimi nikasema ni sawa, kwa hivyo nitafanya petition iende kwenye county government ile ya Kiambu kusema lazima ziwe gazetted, kwa sababu zishakuwa gazetted inakuwa ni ngumu wewe kuweza kunyakua. Na ni hivyo nchini kote, ukienda kule Gatong'ora iko vile vile, ukirudi huku pande ya Gitothua pale vile vile, Biashara Ward pale vile vile. Mimi nauzungumzia pale najua, kwa sababu unajua afadhali useme kenye unajua wewe mwenyewe kuliko kuzingizia zingine. But nchini zile zikiweza kuregeshwa, stadium kama sasa Raila Odinga Stadium, stadium kama Nyayo Stadium, pale kunaweza pata nafasi ya kutengeneza indoor shooting range, kwa sababu watoto ambao wametoka kwenye umri ya chini ya 12 kwa kisheria wanaweza wakafanya kitu inaitwa archery, wanaweza kashoot ile caliber inaitwa .22, na pale tukiweza kuitoa eti siwe ati ni mahali pa watu wachache tu, itatusaidia na itaweza kukuza ile sport. Na unajua siku hizi ukiangalia curriculum ya education ile CBC, competence based curriculum, unapata kuna ile sports and arts pathway.
Inajikita sana kwa zile fani, talanta za mtoto.
Kabisa. Sasa unaona talanta za mtoto. Sasa pale wakiweza kupata nafasi, iwe mimi siwezi kimbia, ndio siwezi cheza soka, lakini pale pengine niko na umaarufu kwa kulenga shabaha, nikiweza kupata ile nafasi, talanta yangu ionekane pale, iweze kuwa integrated kwa ile CBC, pale tutasonga mbele. Ndio hivyo ninakwambia, wale ambayo wanawekwa kwenye hizi makamati lazima wawe na uzoefu na upendo wa ile spoti.
Sasa mbona wewe usichukue hii nafasi kwamba waingie bungeni wakilisha wanamichezo ambao wanakutizama pale Juja?
Ndugu yangu, mimi pale ndio safari nimechukua. Mimi nimekata kauli, hata kama itakuwa ni milima, mabonde na mito, tutazivuka.
Wanamichezo washughulikiwe.
Wana michezo na mazingira ya wananchi ni muhimu yaangaliwe. Tusikuze nchi ambayo unapata presha iko juu. Ukiangalia leo mtu sijui amekuza nani, amemfanya mtu mwingine hivi, amechukua maisha ya mwingine, mwingine ameshindwa kustahimili siku mzima, ameangalia ameona kuna balaa kila mahali. Kwa sababu ya nini? Hatuna nafasi ya kutoa presha. Kwa hivyo tunahitaji kuchukua ile spoti tuingize. Na mimi nimeangalia nikajiuliza ni wapi mabadiliko haya yaweza kufanyika. Ukiangalia huko kwenye sisi nchini, nikijaribu wewe unanipiga kwa sababu nadhania mimi ni kiti chako nataka. Lakini pengine nikipata nafasi niingie kule bungeni, nitafanya tofauti, kwa sababu nitaangalia wana michezo, nitaangalia mazingira ya wananchi, na nitahakikisha kwa vizazi vya kesho zinakuwa leo, na ambaye ni wazazi wa leo unawaondolea pressure, ndio watu wakae na ustaarabu bana.
Wanamichezo.
Tunaweza tukiweka maanani kama viongozi.
Bwana, Tukimalizia tu kwa sekunde 30, tuelezee tu bwana, kwa wale ambao wanakutizama, kwa wale walengaji shabaha chipukizi ambao wanaofuatilia huu mchezo mkubwa bwana, wosia wako ni upi kwao na wajiunge vipi na watapata nafasi vipi?
Ni muhimu sana kwanza nianze kwa wale ambao already wako kwenye ulengaji shabaha, ambaye ni wachezaji ambaye tuko nao kwa siku ya leo. Ni muhimu sana mtu ajitolee kwa roho, awache kuangalia mwenzake ni kama competition yake ni uadui. Competition iwe healthy ndio watu waweze kugrow pamoja. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo inafanya wanaspoti wanakuwa kwenye environment ambayo ni smooth, healthy na ni environment ambayo inapendwa na wengi. Kwa wale ambao wangependa kujiunga na spoti tofauti tofauti, nisizungumzie kulengaji shabaha peke yake, ningependa wajitokeze.
Peke yake.
Mtu ajijaribu, akiangalia kuna talanta mahali ajaribu, na wazazi pia waweze kuwa support na wadhamini pia waweze kukuja, wapatie wa vijana mabuti, waweze kuwatolea zile majezi, waweze kuwasaidia na mipira, waweze kuwasaidia na nafasi za kufanya mazoezi, ndio tuweze kusonga mbele kwa nchi yetu ya Kenya, ambaye ni kwa rais wetu mtukufu, rais si mtukufu, rais wetu ambaye ni rais wa nchi yetu ya Kenya, ni kuwa waangalie ile sport fund kwenye waziri waelezewe, iweze kuya kwenda mashinani, zile academy ambaye tuko na ile sports academy ambaye Kenya Sports Academy. Hii academy ya Kenya iweze kuangalia mashinani, watoke ofisini watembee mashinani, waweze kuona ni vipi. Na hizi ambazo watu ambayo wanapatiwa kazi Kusimamia hizi ma associations na kusaidia hizi federations na wale ambao wanasimamia hizi board ambaye zinatushughulikia. Tuache kuweka watu ambaye hawana upendo wa mpira ama upendo wa spoti ama upendo wa jamii pale ndani. Pengine mtu ameingia anaangalia maslahi yake, eti kwa sababu uko retired ama kwa sababu uko vipi. Tupawe watu ambaye wanaweza. Sasa hivi kama kuna nafasi ya kubadilisha, wabadilishe haraka haraka, watupatie watu ambaye wako na uzoefu. Sio mimi lazima, mimi niko fiti pale kwa ground, mimi niachiwe.
Lakini ukipatiwa.
Ah, sitaki. Mimi nataka niingie bunge kama Mungu atanikubalia, lakini huku kwingine mi naomba wengine wapawe wale ambaye wako na hiyo uzoefu ndio waweze kutusaidia, kwa sababu Kenya itakuzwa tukiwa na wellness.
Asante.
Ikiwa wewe ukifika nyumbani unafanya mazoezi, kijana wako na binti na nani na nani, then nchi yetu itatoa pressure, tutakuwa ni watu ambaye tunapendana bila mambo mengi. Tuangalie spoti.
Bila mambo mengi, Sammy Onyango pale akitema madini yake kuhusiana na mchezo wa ulengaji shabaha na pia kuangazia mazima hasa.